Kila Muislamu anawajibika aandae mpango wake mfupi na mpango wake mrefu. Allah akimruzuku umri, na ndiyo dua yetu tunayoomba kila siku, Allah atupe umri, basi atautumia ule mpango wake mrefu. Allah akimnyima umri, hakufikia kwenye mpango wake ule mrefu, basi atumie ule mfupi. Ni makosa Muislamu leo kutembea na mpango mmoja tu ule mrefu, hana mpango mfupi. Sasa mauti yakimkuta, yanamkuta hana mpango mfupi. Kwa hiyo mpango mfupi ni hewa kwake, anataka ujitengeneze wenyewe, badala ule mpango kuutengeneza yeye, anataka eti ujitengeneze wenyewe. Hilo haliwezekani. Qur'ani imetuelezea juu ya mpango mrefu pale Allah alipoeleza kwamba yeye ndiye ambaye kaifanya hii ardhi inakubali kila kitu tunachotaka sisi. Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye Mungu ndiye ambaye ameifanya hii ardhi kuwa inakubali. Yaani katika hii ardhi wataka ulime, ardhi hii muundo wake inakubali we ulime. Ardhi hii wewe wataka ufanya biashara, famshu fi manakibiha, yani utoke katika upande fulani uende upande mwingine, hii ardhi inakubali. Wataka ufanya biashara sawa, wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake zilizomo ndani ya hiyo ardhi. Lakini wa ilaihi nushur, na hapo hapo kwenye hiyo ardhi ndipo penye kufufuliwa na kukusanywa. Kwa hiyo wewe kuandaa mpango wako mrefu sana wa biashara, wa kilimo, wa utalii wa halali, wa lolote ambalo hilo linahitaji muda, Uislamu unakuruhusu ufanye hivyo. Mpango wako huo ndio utakaokusaidia kuendeshea maisha yako. Mpango wako huo uwe ni mrefu mpaka upitilize, mpaka uwafikie na wanao huo mpango, kwa sababu kwanza, baada ya maisha yako ya kawaida, wala tansa nasibaka min dunya, alafu kuna mpango ule wa watoto wako ule, innaka antadhara warathataka aghniyaa khair min antadharahum ala yatakafafuna nnasa, hakika wewe kuwawacha mawarithi wako wanajimudu khair, hiyo ni bora zaidi min antadharahum ala, kuliko kuwaacha wao ni maskini wanaombaomba watu. Kwa katika mpango wako mrefu panga na wanao pia, kwamba wanangu hawa watakaje hao, yani utengeze system ya watoto wako watakaje. Katika mpango wako umefundishwa kwamba huo mpango uangalie kuumwa kwako, utengeneze mpango wakati wa uzima wako. Wakhudh min sihatika limaradhika, yani tengeneza mpango wakati wa uzima wako, uje utumie huo mpango wakati wa kuumwa kwako. Huo mpango wako hilo pia liwepo hilo. Katika huo mpango wako uangalie huu mpango wa serikali huu wa kustaafu. Maana kustaafu kuna tafsiri nyingi tu. Kuna kustaafu kama mfumo, kuna kustaafu huwezi hata lile lako la kawaida la leo utafikia mahala huliwezi. Tengeneza mpango mrefu. Je, ule wakati yafikia sasa huwezi, utakula nini? Tengeneza mpango. Wamtegemea mwanao eti atakuangalia wewe. We huyo mtoto umemwandaa katika mazingira ya yeye kukuangalia wewe, ndio mpango mrefu huo, kwamba hata ule mtoto wako yule kumbe ili aje akuangalie kuna maandalizi, kumbe kuna maandalizi unamwandaa yule mpaka anajiona ana wajibu wa kukulea wewe, umemwandaa. Mpango mrefu huo. Tayari ushachoka, Watembelea mkongojo, nguvu huna, lakini wataka kula, wataka kuvaa, wataka kulala, wataka matibabu. Huo mpango umeuweka, umeuandaa? Kipindi hiki una afya, unatembea, mpango huo umeutayarisha? Lazima uandae, kwa sababu Uislamu ni dini ya kimwili na kiroho, yaani ni dini inayoshughulikia na mambo ya kiimani, ya kimbinguni mbinguni, yale mambo ambayo wewe hujayaona kwa macho, lakini unayaamini kwa asilimia zaidi ya 100, mambo ya kaburini, kufufuliwa, kuulizwa, sirat, munkar, nakir, huwaoni, lakini unawaamini kwa zaidi ya asilimia 100. Alafu Uislamu huo huo unakuelekeza ukafanye kazi, ukalime, usiharibu mizani na madebe yayo wakati wa kuuza, ukitaka kudaiana mwenzako andikeni. Uislamu huo huo. Sasa usiuchukulie Uislamu kama dini inayomwangalia mwanadamu kiimani, lakini dini hiyo haimwangalii mwanadamu kimaisha. Utauangalia vibaya Uislamu, hauko hivyo. Sasa katika hii mpango miwili, mpango mrefu ni ule mpango unaohusu maisha yako. Ukimaliza hapo, mpango huo pia uhusishe maisha ya wanao. Hayo ndio maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiangalia huu mpango ukiuandaa vizuri, iko mifano duniani hapa kati ya mpango mrefu na mpango mfupi. Angalia mtu akisafiri. Mtu akisafiri anakuwa na pesa fulani hivi, asema hizi mimi za kutumia njia naziweka juu juu. Lakini kama aenda kwenye biashara ana hela zake nyingi zile za mpango mrefu, kuna mahala aziweka wewe uzipate, hata akipata ajali. Mara kavaa suruali tatu, ile suruali ya mwisho ndio kaweka, au kaweka kwenye begi chafu, au katia kwenye mfuko wa matunda, almuradi kaandaa lile refu na ile fupi. Na Muislamu anatakiwa hivyo, aandae mpango wake mrefu na mpango wake mfupi. Mpango wake mrefu ni unaohusu maisha yake, na uandae vizuri. Akishamaliza kuuandaa sasa, amwachie Allah, kwa sababu Allah yafalu ma yashau, afanya atakavyo Allah. Na unaweza ukaandaa yako yakakosa taufiq, kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kazi ya kuwafikisha ni ya Mungu. Kazi ya kuandaa kakufundisha wewe, ndiye aliyokuambia nenda katika ardhi kafanye kazi. Wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Ye Mungu ndiye ambaye amehalalisha. Amehalalisha manake ameruhusu biashara, lakini wa harrama riba, na amekataza kufanya mpango wowote wa riba. Katika mpango huo mrefu, mpango wa kuumwa uandae, mpango wa uzee uandae, mpango wako wa maisha yako ya kawaida. Maisha haya yanatakiwa kuandaliwa kwa mpango mrefu kwa kiwango ambacho akikukuta mtu unayaandaa hayo maisha utadhani hufi, namna mpango wako unavyouandaa vizuri. Na alhamdulillah, mpango wetu mrefu tunauandaa vizuri. Ukimkuta mtu leo anavyojenga gorofa lake, ukiviona vile vyuma anavyovielekeza vipangwe, ukimwona anavyomwelekeza fundi, utadhani yeye mwenyewe ana miaka 300 mbele. Namna anavyotaka iende vizuri, anavyoogopa kreki kutokana na ardhi hii ya hapa, yabidi simenti iongezwe na vyuma viwe milimita ngapi. Utadhani hilo gorofa yeye atalikaa miaka 300, miaka 400, hana ila miaka 30, 40, na ikizidi sana lile gorofa atalikaa halina ladha, kwa sababu yeye kazeeka kwenye joto, ona baridi, kwenye baridi ona joto. Raha iko wapi? Lakini kaandaa mpango wake mrefu. Mpango huo Uislamu unaruhusu kuandaa mpango mrefu na unapata thawabu wakati wa kuandaa. Uislamu hausemi eti kwa kuwa huyu Muislamu kazi yake mambo ya peponi tu, kwa akitengeza mambo ya duniani hapati thawabu. Hapana. Mwenyezi Mungu anapenda, inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anataabika Katika kutafuta halali. Yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi lhalali, Mungu anapenda kumwona mja wake anateseka kwenye kutafuta halali, mpango wake mrefu. Na Mwenyezi Mungu anapenda kwa sababu kishamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mayantiqu anil hawa, sema ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an yakula min amali yadihi, yani mtu hajawahi kula chakula bora zaidi kuliko kile ambacho kakichuma mwenyewe, ndio amali yadihi. Mpango wako mrefu huo. Sasa katika mazingira haya, mifano ya kidunia inaonekana walioandaa na wasioandaa. Walioandaa walisalimika. Mpango wa dunia tumeona hayo. Siku hizi ukienda kwenye mahospitali kule kuna system za kulipia zimesogezwa karibu pale benki. Sasa kuna watu wakiumwa mpaka tuchangiwe, watu wanachanga, na ikibidi mtu hapeleki hospitali, anangoja michango ikamilike, fulani kachanga, fulani kachanga, fulani kachanga, fulani kachanga. Lakini kuna wengine wakiumwa hawangoji michango, wao wenyewe huku wanaumwa wanasaidia wenzao. Anatoka pale kafika hospitali na kikadi chake, kaingia kwenye benki ndogo ile ya ATM, kachomeka kikadi, kaminyaminya noti prrrr, wanazozitaka wale. Huyu mtu hana muujiza wala hana karama, huyu alijiandaa. Kwa hatuwezi kusema au yule jamaa mcha Mungu, ukienda pale kachomeka kikadi hela zimetemwa. Yule wakati ana afya alijiandaa. Yaani yule alipima kwamba kuna siku mimi nitaumwa, na siku nikiumwa nitakuwa sina pesa ya matibabu, wanangu hawawezi kula, hawawezi kwenda shule. Kwa mimi sasa hivi kila nikichuma kidogo anapeleka na kitu kidogo pale anakihifadhi. Haya ni mafunzo ya Uislamu, haya ni mafunzo ya Qur'an, haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembea katika ardhi, uandae mpango wako mrefu. Katika mpango huo fanya pupa nao, utadhani wewe utaishi milele katika mpango huo. Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mungu, Waislamu leo wengi mpango mrefu wanao, wachache ndio mpango au uandai ule mrefu. Ndio maana akiuma kidogo anakuwa mzigo, na ndio maana akistaafu anakuwa mzigo. Ndio maana serikali ikaweka utaratibu, inafyonza mapema zile hela zile, wala hazikuhitajia. Ukiziangalia zile hazikuwa na haja. Serikali haikuwa na lazima ya kumkata mtu mshahara wake imtumzie. Kwani huyu mwendawazimu? Wewe unamtumzia mshahara wake, hana akili huyo? Wewe unajua ni mapato yako yanahifadhiwa na NSSF yale, kuna mchango wako wewe na mchango wa serikali. Serikali haina mchango, ni mchango wako wewe tu, umepewa majina tu. Mchango mmoja ni serikali imekuchangia, mchango mmoja eti umechanga wewe. Kama serikali ya changa, mbona haichangii mimi nilokaa nyumbani? Ukiona unachangiwa uliokuwa kazini, zile nzako wewe zote. Sasa wewe mtu mzima gani ambaye unafikiriwa kwamba eti uwekewe ili ukistaafu ndio uweze kutumia kidogo dogo upeleke mbele umri? Yani wewe unafikiriwa kwa niaba. Yani kuna watu wanafikiri kwa niaba yako, watu ambao wanaruhusiwa kufikiriwa wenyewe wakae, wengine wafikiri kwa niaba yao, watu wadogo wenyewe wakae, wengine wafikiri kwa niaba yao, ni wagonjwa wa akili. Watu wazima wenye akili timamu hawafikirii kwa niaba, wanafikiri wenyewe. Lakini kwa sababu kuna uzembe, serikali ikatengeneza mpango sasa. Wewe umekaa unafanya kazi, mshahara unaolipwa ushakatwa, zile ulizowekewa uzeeni ushakatwa, na yenyewe eti yajifanya ya kuchangia. Haya, asante serikali kwa kuchanga, ingawa hutuchangii sisi tuliokaa majumbani. Baada ya kuchanga, ukishakuwa umetoka kazini sasa, bwana we, mafao yako haya hapa, kama milioni 100, milioni ngapi, haya kaendelee tuone. Kwa kuwa unakwenda kufanya mradi ambao sio uliouzoea, zile hela hizo titiri zinadidimia zote. Huu ni mfano wa mpango mrefu. Mpango huu mrefu ukishakamilika, ukishaubuni, sasa andaa na mpango mfupi. Mpango mfupi ni ule ambao unaweza ukaja ghafla. Yaani unaweza wewe kuandika mpango wako mrefu sana. Mimi nikizeeka nitafuga kuku wa mayai na ng'ombe wa maziwa, ni vijigombe vyangu vya maziwa 10 vikanitolea lita zangu 30 kwa siku, Na mwenyewe nishakuwa nimezeeka na kamua pale, tena ng'ombe wa kisasa ambao daktari wake akiwatibu na wale kuku wa mayai, mwenyewe napita mwenyewe na mkongojo na okota vijiyai vyangu 200 kwa siku. Maisha yangu mazuri, alhamdulillah. Huo kwa mpango mrefu. Ukimaliza hapo sema maisha yangu mazuri alhamdulillah, lakini Israeli huyo anakuja. Sasa je, Israeli akija, yale ya baada ya Israeli yako wapi? Yale ndio ya mpango mfupi yale, ambapo yale unaweza ukauandaa mpango wako mfupi ukauweka hapo. Mimi bwana, katika mpango wangu wa akhera mimi sasa hivi najimudu bwana, mimi nitajiwekea utaratibu, kila mwisho wa mwezi nitatoa 10,000 kwa ajili ya dini yangu. Mimi sina kipato kikubwa, kamshahara kenyewe nafanya kazi za ndani bwana, nalipwa 100,000 au 150,000 na nauli. Mimi mpango wangu mfupi wa kuandaa akhera yangu nitatoa 10,000 kwa mwezi mzima. Mwingine anasema mimi bwana nauza genge langu au nauza duka langu, mpango wangu wa kutengeneza akhera yangu kwa siku mimi nitatoa 2,000, nitachagua 2,000 ninunue juzuu, kila nikipita niweke madrasa, au 2,000 nimpitishie mwalimu, atakosa yote lakini zakati ya luku, au 2,000 hii nimpe yatima, au 2,000 hii nimpe mjane, lakini anao mpango. Pepo sio mafuluku, ni mpango. Anapanga mpango wake mfupi wa akhira yake. Swala zake anaswali, kwa sababu anaweza akasema mimi nitaswali jioni zile swala za maraji. Kuna swala fulani hizo ukimwona mtu kaingia anaswali, unaweza kadhani anaswali sunna nyingi. Haswali sunna nyingi, anaswali swala tano wakati huu mmoja. Sasa yule anaweza kupanga yale kama mimi nitaswali swala tano zote baada ya isha, lakini haujui umri wake utafika. Anaweza akapanga baada ya isha umri wake usifike. Na huyu naye anaweza kuwa akapanga, mimi nina mpango wangu wa kuku wa mayai na mbuzi na ng'ombe, na tena ng'ombe wa kisasa, mwenyewe nitaweka wafanyakazi wangu, wala nyewe wanangu hamtanisumbua. Mtu anataka aje nitamgaia mayai, anaweza kuwa mayai yote yasifike akafa jioni ya leo. Ule mpango mfupi ule kama anao anatumia ule. Kwa mtihani uliopo leo ni Waislamu kukosa mpango mfupi. Ni wachache mno wenye mpango mfupi. Kila mmoja na mpango mrefu. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqiha, au upo huo. Yaani mtu kusafiri, mtu kwenda Uchina, mtu kwenda Dubai, mtu kwenda wapi, anaandaa maisha yake baadaye. Sawa sawa kabisa. Lakini jambo la ajabu, waweza kuwa umeandaa uende huko na mpango wako, baadaye ufungue kiwanda, baadaye ujenge hiki. Israeli huyo kafika. Swala tano hazionekani, swaumu za kutulia hazionekani, sadaka hazionekani, nyumba ya kuwajengea yatima haionekani. Badali yake wako Waislamu ibada yake ya kuingia msikitini ni ile siku alipokufa. Unaona mtu kabebwa, jamani tena msikitini kwenyewe wanaingia kwa wasitwa, wanaingia kwa wasitwa. Yaani wewe unasafiria jina la mtu kama jamani, kutakuwa na mazishi hapa alasiri, mazishi ya yule mzee wetu yule, ya mtoto wake yule, yule mzee wetu anaweka yule mtoto wake sasa, yule mzee wetu sasa, yule mtoto wake ambaye alikuwa DC, yule mtoto wake yule alikuwa katibu gani, si yule mtoto wake. Kwa hiyo sisi tumswalie huyo maiti tusiyemjua kwa sababu ya heshima ya yule mzee. Na huyu kijana ndio mara ya kwanza kuingizwa msikitini, maana kuna wengine wanaingia, wengine wanaingizwa. Sasa huyu kaingizwa msikitini kwa mara ya kwanza, lakini ukiuliza historia sema kijana huyu alijipanga bwana, fika mpaka chuo kikuu, ni mkurugenzi huyu mwenyewe alijipanga, lakini haya Mungu hakutaka. Mpango wa akhera hana hata mmoja. Takbira ya kwanza kuisikia ni ile ya kuswaliwa yeye, sio ile ya kuswali yeye, ndio takbira Allahu Akbar, wanaisikia takbira ya yeye kuswaliwa. Tukimaliza hapo, asia tuna khiana bwana. E Mungu ampe Firdaus al-A'la huyu tariku swala apate Firdaus al-A'la, kwa kuwa hana dini, mzinifu huyu, mlariba huyu apate Firdaus al-A'la, tena akakae ma'an nabiyina wasiddiqina wa shuhada. Lakini lazima tuombe, kwa sababu huyu mzee huyu ambaye ni jamaa yetu, hii maiti yake Sasa kama hatukuiombea kwenda peponi katika Firdausi, huyu mzee ataghadhibika, hatajisikia raha. Mwenyewe akiambiwa tu jafil ardhi an jambaihi, iepushe ardhi na mbavu zake, asibanwe huyu. Huyu nani? Wasifu wake nini ni huyu? Lakini je, waonaje kama huyu bana, huyu tunaswali naye bana, huyu kijana huyu tena kama akijalivu anaswali kule, kama akijalivu uko mkoani kwake, kwa hapa akijalivu anaswali pale, si yule bwana kaja kaulizia mafeni ya kati ya mawili ndio uwezo wake bwana, yule kijana yule bwana yule, yani wanataja yale mambo ya khairati zake, kwa sababu kheri ni dua, na ndio maana Mtume akataka zitajwe sallallahu alaihi wasallam. Ile udhkuru mahasina mautakum ni dua zile, kama sio dua mantiki ya kutaja haipo. Tajeni mema ya maiti wenu ni dua ile. Alafu ile wakufu amma masawihim, yale ni maapizo. Jizuieni kutaja mabaya yake, kwa sababu mabaya ya marehemu ni maapizo, ni kumwapiza, na Mungu hataki tuwapize. Haya, mpango mfupi kwako. Inasikitisha leo sana, inahuzunisha sana, Muislamu anayezikwa hana mpango mfupi. Na hivi akikaa Muislamu ukimchunguza hana mpango mfupi, lakini mpango mrefu anao. Allah Allah, tuandaeni mipango yote miwili, mfupi na mrefu. Allah Allah, ikifikia uzee umekukuta, watumia mpango wako ule mrefu. Ikifikia uzee haupo, watumia mpango wako mfupi. Na ili ujue kwamba wewe inawezekana ukaondoka, nenda makaburini, kapime urefu wa makaburi uyaone. Je, hakuna kaburi la chini yako? Pana kaburi mpaka la mtoto ambaye kafia tumboni. Sasa kuna kaburi mpaka la ambaye katambaa. Kuna kaburi la mtu ambaye ni mrefu kuliko wewe, ni mfupi kuliko wewe. Sasa wewe kama unapanga kwamba mimi bwana, kama walivyo baadhi ya vijana, hata akiwa na hela ya kuhiji anayo, sasa mimi siwezi kuhiji kwanza mapema. Unajua kuna mambo tuyaweke sawa. Unaweza ukahiji ukaja hapa hija yote ukaiharibu. Ibilisi naye shekhe. Ibilisi eti kamfundisha Muislamu bora aendelee kufanya dhambi mpaka ashibe. Akishiba dhambi sasa aende akahiji, akirudi mwenyewe safi. Hapo ndio mkatulia sasa. Ibilisi ni ibilisi tu. Ibilisi ana siri kubwa sana katika uwezo wake kwenye kumshawishi mtu. Kuna mtu mwingine anamshawishi kama dhambi, mwingine hamshawishi kama dhambi, anamshawishi kama kheri. Ibilisi ana kipaji, ama uelewe. Ibilisi hawezi kwenda kumwambia mwalimu wa madrasa twende ukanywe pombe, hata atamfundisha mwalimu wa madrasa kwa ibada ulizonazo wewe, hata ukipumzika adhuhuri unaweza ukapumzika. Kwa sababu wewe mtu bwana unafundisha dini, unawalingania watu kwenye njia ya Allah. Sasa wewe kupumzika alasiri na adhuhuri kwamba hukuswali ndio nini wewe mwalimu wa madrasa ambaye neno la Mwenyezi Mungu mwafundisha wa vijana? Kwa mwana mwalimu wa madrasa adhuhuri na alasiri hiyo hebu kuswali. Ibilisi hawezi kumwambia kanywa pombe, lazima aende naye kwa mujibu wa akili yake, kwamba watu wote wakizini inaweza ikawa haramu, lakini bwana ustadhi bwana, alafu wewe mwenyewe ushaambia ni haramu, wale washacha. Sasa wewe kuna ubaya gani? Alafu toba, nini maana ya hizi toba? Kama ingelikuwa watu hawamuasi Mwenyezi Mungu, hizi toba zingewekewa nini? Na zile toba zote wewe shekhe wa ustadhi wazijua, hakuna ubaya gani wewe kuzini? Mawaidha Ibilisi hayo. Ibilisi ana kawaida moja, anamjia kila mmoja kwa vile alivyo. Sasa mpango mfupi, mpango mfupi kwanza, swala tano ziwemo kwenye ule mkoba. Kuna vitu vya muhimu viwemo. Swala tano, kiangalia swala tano ionekane kwenye mpango mfupi. Na swala tano yenyewe, swala ya tano yenye ujuzi, yenye ikhlasu, yenye ujuzi, yenye ikhlasu, iliyoswaliwa ndani ya wakati, iliyoswaliwa na nguvu za halali. Swala tano hiyo, swala tano zenye ujuzi, yani mtu anaswali swala anayoijua, alafu yenye ikhlasu, alafu imeswaliwa ndani ya wakati, alafu imeswaliwa kwa nguvu za halali. Kuna ile swala tano ambayo ndani ya wakati ina ikhlasu, lakini hapo anaswali ugali aliokula ni zile pesa za riba, ndio ugali wake aliokula leo mchana. Ana mradi wake wa kukopesha watu kwa riba.
Sasa zile pesa za riba ndio kala ugali kapata nguvu, anaswali swala tano. Kweli swala anaijua, kweli ndani ya wakati, kweli masharti katimiza, lakini nguvu anayoswalia ni ile ya riba, ile ya haramu, au zile pesa ambazo kahongwa na bwanake. Yule bwana yule ambaye hajamuoa anamzini, kamkodishia nyumba, kamjengea nyumba, ndiye anemlipia maisha yote. Kwa hata mzunguko wake wa damu ni kile chakula cha haramu anaswali swala. Sababu bwana, mkoba wako, mkoba usikose swala tano, lakini swala gani? Na ndio maana leo ukaona mtu anaswali lakini ile swala haimbadilishi. Ukiona swala haikubadilishi tu, swala yako ina kasoro. Swala ikitimia inabadilisha. Lakini mtu aswali mwizi, aswali ala riba, aswali msengenyaji, aswali mfitiniji, aswali mchawi, aswali jambazi, ukiona hivyo tu jua swala yake huyu kuna mahala ina kasoro. Ima anaswali haijui, ima anaswali nje ya wakati, ima anaswali bila masharti, ima anaswali kwa nguvu ya haramu, ima kaswali yeye msikitini lakini akili haipo yote pale kwa 100%. Hata ile salamu imamu atoa salamu, kuna sauti gani? Kumbe tayari salamu alaykum warahmatullah, atoa salamu na yeye, kwa sababu pale hakuwepo. Swala ya aina hiyo haiwezi kumbadilisha sababu haipo. Mkoba wako weka swala tano. Baada ya swala tano ule mkoba wako ule, ad-dinu husnul khuluq, ndio muashara huo. Ad-dinu husnul khuluq. Sijui kwa nini mtume wetu katamka neno kubwa namna hiyo sallallahu alaihi wasallam. Dini yote inabebwa katika tabia nzuri. Manake dini kutengeneze wewe kuwa na muashara mzuri, maisha mazuri na mwenzako. Ukiona utakutawadha umemkanyaga mwenzako wala humtaki radhi, dini yako ina mashaka. Ukiona njiani kuna mtoto mdogo anapigwa huwezi kumsaidia, dini yako ina mashaka. Ukiona kuna mtu anaonewa unamuona yule pale wala moyo wako haupati huruma, dini yako ina matatizo. Lazima dini ibebe husnul khuluq. Ukiona unaswali lakini watukana wenzako, huna muashara mzuri na wenzako, dini yako ina matatizo. Sababu ad-dinu husnul khuluq, dini inabeba tabia nzuri za mtu. Yaani dini yenyewe inaingia ndani ya tabia nzuri dini. Akimaliza hapo miamala yake, mkoba huo, kwa sababu unaweza ukafa dhuhuri, alafu katika marehemu, katika mmoja anayekuja kulia pale mpaka na garagara ni anaelia deni lake, hamkuandikishiana na ni hela nyingi. Sasa leo tukaja, jamaa analia huyu, ha, huyu jamaa analia kweli kweli, lakini huyu jamaa hana udugu na marehemu, alia nini? Kama yeye ndugu wa marehemu, muite pembeni uone. Eh bwana, marehemu mimi jana tuna mzigo wetu kuna Dubai, mimi ninampanda dola 20,000. Akiniletea mzigo ananiuzia kwa bei nafuu, kwa sababu na mimi nimechangia sehemu ya mtaji wake, hatujaandikishiana popote. Sasa sijui atakayeniamini nani mimi dola zangu 20,000, atakayeniamini nani katika huko? Analia, anaanguka, hana huruma yoyote na marehemu. Ana dola zake 20,000, hakuandikishiana na marehemu. Marehemu kafa ghafla, na ndugu zake marehemu wana roho mbaya, hakuna atakayetoa shilingi. Ndio kilio cha huyu. Sio kwamba huyu alia mapenzi, ana mapenzi huyu, alilia hela zake. Naelewa. Kwa vile vilio sema, bwana marehemu alikuwa mtu mwema. Nakwambia kalia mpaka bosi wake kazini. Mvute pembeni bosi, mbona walia sana wewe, kuna nini kwa huyu? Si ajabu mwenzako alilia msichana wake analala naye, alilia mfanyakazi wake, alilia mkewe mdogo, yule sekretari kamfanya kuwa mkewe. Sasa akija kazini hajapata mawili, kapata mtumishi na mke saa hiyo hiyo. Sasa leo kafa mkewe, wewe wajua, huyu bwana kalia kweli kweli bwana, yule mke wangu ambaye sekretari wake, bosi wake mwenyewe kalia. Nyie mko wawili, wewe hujui tu. Sasa siku zote katika vilio lazima uchunguze kilio cha nini. Miamala. Muislamu katika mkoba wake, ule mkoba wa mpango mfupi, kuwa na miamala. Anauza vizuri, anakodisha vizuri, anaweka rehani vizuri, anakopesha vizuri, na kama kaajiri anaajiri kisheria, na kama kaajiriwa anafanya kazi kisheria. Yani kila mmoja yeye hamdhulumu mwenzake. Sasa hivi kuna kudhulumiana si mchezo. Mfanyakazi leo ukimweka pale mahala pazuri, pale mahala ambapo laini laini pale sio pagumu, atoke ule mshahara 200,000 yamtosha. Ukimweka mahala pazuri ambapo pale mahala kwa mujibu wa mahesabu anaweza kucheza michezo yake anayojua, Hata ukimpa 150,000 yeye yamtosha, wala lalamiki, na ukifika atakusimamia kwa sababu anajua cha mbele mwenyewe atakupiga namna gani wewe, anajua yeye, na yeye ni halali kwake anavyohalalisha, wala hana habari kwamba Uislamu hauruhusu wizi. Lakini ndio maisha tunayozoea bila kuboresha miamala, ndio maisha yetu ya sasa. Sasa kama hatuambiani ni hatari. Kwa hiyo ilifaa sasa hivi yale viwanda, magereji, manini, alau watu waende wakaambiwe dini kwamba wewe bosi, hivyo unavyoishi na hawa dini haitaki, na nyewe wafanyakazi mnavyoishi na huyu dini haitaki. Kila mmoja asimdhulumu mwenzake. Hawezi kuwa mtu anaingia kazini kanuna, hamki wenzake, amkiwe yeye tu. He, kwa nini? Na huyu naye hawezi kuwa akiingia kazini mwembamba, akitoka mnene kajaza vitu vya watu. Nyumbani akimalizia ukuta wa nyumba yake, ambaye kijana ana akili, oh, ndani ya muda mfupi nyumba kwenye lenta, nyumba kwenye lenta, mwizi. Sasa dini nakubali hiyo, lakini utamrekebisha saa ngapi huyu? Mpango wake mfupi, uangalie miamala. Kwa hiyo swala tano, miamala, tabia njema. Kwenye mpango mfupi hayo tusiangoje baadaye. Hivi sasa ukitembea sema, je, mimi nikitingishwa hivi swala tano zipo? Je, nikitingishwa hivi tabia nzuri na wenzangu? Je, nikitingishwa hivi miamala yangu mizuri? Kuna watu siku ya Kiyama watadaiwa mpaka itafikia mahala shilingi ya thawabu hana. Sasa miamala yake mibovu, lakini swala zake tano anazo, sijida yake alhamdulillah anayo, lakini haitamsaidia. Ndio kwanza atapelekwa motoni. Kwa nini? Miamala yake mibovu. Kuna watu wamekufa hivi, mtu kafa, kila mmoja ataja dhambi zake alizofanyiwa na yule mtu. Yule jamaa kafa, yule kwa si mchezo, rafiki yangu, yule bwana kadhulumu majumba, na pale mahakamani ana mtandao, akifika ya ndani ya wiki moja anatoka. Ele. Mwingine fulani anasema naye, fulani hatari, fulani hatari. Yaani mtu anakuwa na dhambi mpaka anakuwa maarufu juu ya dhambi. Maisha gani hayo? Allah Allah, mipango miwili, mpango mfupi na mpango mrefu. Ya ayuhan nasu, yule mtu anaueleza mpango mfupi. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Yaani kuna mtu kapita kaburini, alafu pale kaburini kuna beti zimeandikwa, ya ayuhan nasu, enyi watu, kana li amal, yalikuwepo kwangu matarajio, kasarani ambulughihi alajal, umenipunguza mimi kufikia matarajio muda. Yaani mimi nilikuwa na matarajio, mipango mirefu, lakini muda haukuniruhusu, mipango yote imezimika. Sasa nyinyi, falyattaqillaha rabbahu rajulun amkanahu fi hayatihi alamal, na amche Mungu Mola wake mtu yeyote yule ambaye muda wa kufanya matendo umefika, asione mpango mirefu kama mie. Ha ana wahdi, mimi sasa niko peke yangu hapa kaburini, nukiltu, nimeletwa hapa, haithu kullun yara ila mithli sayantakil, wakati ambapo kila mmoja anaona kwenye mfano wangu, naye atahama, ataletwa, atagura, atatoka huko, ataletwa hapo. Sasa kumbe kama una mpango wako mrefu, ule mfupi uwe nao, likibumburuka watumia ule mfupi. Hata mtu kama yuko nje ya nchi anafanya kazi, kuna mahala pasipoti yake kaiweka na hela zake, ikitokea mtingishiko huyo airport, sio kwake pale. Sasa jitahidi basi, ukiwa na mpango mrefu sawa, lakini kile kipande cha mpango mfupi kile uwe nacho. Ajali ya bodaboda, mpango mfupi utakaotumike hapo. Ajali za magari, ajali za moto, kuzama baharini, naudhu billahi min dhalika. Dunia leo Mungu anaijaza maji dunia Allah anaijaza maji, wanakufa watu wasiotegemewa. Namna wenyewe walivyowastaarabu, walivyoseti mipango, Allah hajataka mipango hiyo. Mpango mfupi utakaotumike. Mwingine sema ya ayyuhal ghafilu an maulahu, ewe mtu uliyeghafilika na habari za Mola wake, undhur, tafakari vizuri, bi ayi amalin talqahu, ni kwa matendo gani wewe utakutana na Mungu wako. Yaani wewe una ahadi ukutane na Mungu, una matendo gani? Lete picha leo, muulize mfanyabiashara, mwambie hivi, TRA wakikupa ahadi ya kukutana, hebu sema ile hofu yake ikoje? Na la vizuri usiku wewe kwamba kesho una kikao na TRA, na la vizuri usiku. Wala TRA hawaji kutafuta dhambi, watafuta item moja tu, item ya mapato yao serikali, basi item hiyo tu, na mtu halali. Mashine kama kaikorokocha ya FD au vipi, alafu wewe auza shingapi, walipa kodi shingapi hapa, wasomesha watoto, faida yako ndio hii kweli? Yani hofu ile tu halali. Haje mtu anayeambiwa atakutana na Mungu, bi ayi amalin talqahu, ama alimta anna almauta yati musri'a wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa laysa lilinsani min ba'di alajal illa alladhi qaddamahu min alamal. Hakuna mtu atakachokipata kule ila kile ambacho alikitanguliza. Umetanguliza. Yani ni kama vile mtu uko Ulaya, sasa mkataba wako umeisha, unakuja kwenu. Nyumba za Ulaya nzuri, je, huku umejenga? Ni kama mtu unakaa mjini hapa, lakini kuna siku utaenda kijijini kwa mama yako mzazi, ima utaenda mwenyewe au utapelekwa jeneza lako. Umeandaa kule? Kwa sababu kuna watu wataalamu wanajua kushauriana. Kuna mtaalamu mmoja akatoa maoni, kwa huyu mimi ninavyomjua, sio tukifika tufikie kwenye uwanja wa mpira. Hamna uwanja wa mpira huko ambao upo, basi hoteli. Tukifika simamisha magari yote hapa kwenye uwanja wa mpira. Bana, tuulizeni kwa kwao anakuwa wapi? Mama mzazi akaa kibanda hicho, ukifika mpaka uiname ndio uingie. Sasa jeneza mtu brigadia mzima, jenerali, kaputeni, kaputeni ndio kamuingiza kile kibanda kile bwana. Uwanja wa mpira. Basi wajue viongozi wa dini, malizeni ibada zenu, na sisi pale karibu ya kaburi tutafanya gwaride letu pale. Lakini jeneza litokea wapi? Uwanja wa mpira. Si hakujenga. Asa eti wewe akhera ukute Firdaus, ukute mahurul ain, ukute kutufu hadania, yani matunda yake yani unaokota kwa chini. Bila kazi. Si ndoto hizo. Kila mmoja aandae mpango mrefu na mpango mfupi. Mpango mrefu ni maisha yako, mpango mfupi ni wa akhira yako. Allah hatuyataki mauti hayo, lakini mauti hawa wanaokufa wanadamu kama sisi. Mtu azungumza naye asubuhi, jioni sasa kuna mazishi yake. Mtu jana mlipanga mpango mlime shamba, leo asubuhi ambayo azikwe. Kama anavyokufa ghafla yule, unaweza kufa ghafla na wewe. Sasa basi ule mpango uwe nao. Mpango huo mfupi ukiwa nao utakusaidia pia kuacha maasi, kwamba nisifanye hili, naweza kulifanya ikawa umri wenyewe haupo, atakutubia bado, unashika ile. Inasaidia. Mpango mfupi unasaidia pia kuomba toba. Kama Mungu mimi nisamehe, mimi nimeteleza. Si ajabu ile uliopanga wewe kwamba utaomba dua ukizeeka, uzee usiupate, ukafa ukiwa na taarifu ya maasi, taarifu, definition yako. Jamani, huyu mtoto huyu mzee aliyokufa leo ni upi? Bana, si yule mwanae yule anayeimba yule ambaye ni stage show yule, ndio yule. Yani dhambi ndio tangazo lako. Maisha gani hayo? Kwa Allah Allah, kila mmoja auangalie mpango wake mfupi na mpango wake mrefu. Mfupi usiuzuie mrefu, wala mrefu usiuzuie mfupi. Kila mpango uwepo. Maana yenyewe nayo ukihamia msikitini kujifanya yeye wataka mambo ya kiakhera tu, njaa ikiuma si utatoka? Sasa kule uendako utakula nini? Hapo msikitini ulipokaa penyewe hapo sipana taa za waka. Hizo taa si kuna wenzako walihangaika ndio wakati ya umeme. Si kuna wenzako wamehangaika wakati paluku. Na yenyewe pia ukitaka mpango mfupi, mimi nahamia hapa msikitini nitakuwa mistoki hapa hapa yani. Mimi nangoja mpango kuelekea akhera. Dunia yenyewe kwanza fupi. Sawa, lakini unajua utatoka njaa ikiuma. Sasa unaenda kula nini kule nje? Kwa kila mpango mmoja usiuharibu mwenzake. Mrefu usiuharibu mfupi, na mfupi usiuharibu mrefu. Na haya yanawezekana. Kwa sababu hata duniani katika maisha yako hiyo na mudu tu. Kwa hiyo Allah Allah tuamke. Ile habari ya kumzika marehemu alafu marehemu mwenyewe watu wanashangaa, ba huyu jamaa alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu. Kwani baba yake mjui? Baba yake si yule mzee aliyekufa yule. Ah, kumbe alikuwa Muislamu. Ah, muingizeni bwana. Aja msikitini. Ah, hataki hiyo, si nzuri hiyo. Jitahidi uzikwe kwa anwani yako mwenyewe. Usitegemee anwani ya ambaye ni Muislamu ndio usafirie jina lake. Kwamba hapana yule ni Muislamu bwana. Huoni jina lake? Ah ah.
Majina haya ni ya Kiarabu, ya Kihindi, ya Kiswahili, ya Kiafrika, ya bara, ya pwani, hamna ya Kiislamu. Kuna nchi za wenzetu huko waweza ukamuona mtu aitwa Abdul nani, sijui ndiye askofu mwenyewe huyo, lakini si hapa kwetu Abdul, asile aini Abdul ndio mcha Mungu eh? Hakuna habari hiyo. Kwa Allah Allah, kila mmoja ajipange mpango wake mrefu na mpango mfupi, na ikibidi kama na daftari lako unaandika sawa, andika tuone, una nyumba za yatima umejenga na hela unazo, ndugu zako umewaangalia katika mpango wako, jirani zako unacheka nao vizuri, ili jeneza likitoka watu watoke machozi ya huzuni, sio machozi ya furaha. Dunia na machozi ya furaha. Umuone mtu mwanaye kama katoka mbali, akimkumbatia analia, nyamaza mama, mimi nimerudi. Kile ni kilio cha furaha. Sasa kwa na watu walio kuja hawana sikitika, hawasikitiki. Wengine wanalia kilio cha furaha badala ya kulia kilio cha huruma juu yako. Mpango mrefu tuandae na mpango mfupi. Mpango mfupi ukae mapema hapo. Mpango mrefu nao panga mambo yako, na tumuombe Allah tuwezeshe, kwa sababu yote hayo yako ndani ya milki ya Allah. Sasa tuombe, la haula wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Tumuombe Allah tuwezeshe kuiandaa mipango yetu mifupi kwa ajili ya akhira na kuandaa mipango yetu mirefu kwa ajili ya dunia, na wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.